Hapa.
Karibuni.
Asante.
Dada Zai, kwema?
Kwema kaka, za huko?
Ah, safi bana. Ah, tulikuwa tunazunguka zunguka bana mitaani humu. Bana, unamwona huyu? Mpangaji mwenzetu tutakuwa naye hapa.
Ah.
Kwa hiyo sasa amehamia jana, kwa hiyo mimi ndo mtu wake wa karibu. Si unajua tulikuwa tunajuana toka familia.
Hello.
Sasa namtembeza tembeza. Kwa hiyo nikamwambia je, tuta kamuone dada yangu.
Karibu sana.
Dada yangu mheshimu. Lakini sasa huyu bwana mwenzetu ana changamoto ya kusahau.
Ah.
Anakuwa anapoteza sana kumbukumbu kwa haraka. Kwa hiyo hivyo tunaenda naye hivyo hivyo mdogo mdogo kidogo kidogo, yani ndio hivyo, lakini mambo yatakaa sawa. Mimi nashukuru kwa sababu ndo anapatiwa matibabu na nini hivyo.
Dada, nisaidie maji mara moja.
Maji eh? Sawa.
Kwambia huyu ana shida yoyote.
Ana shida.
Kuna siku mimi kodi iliisha humo ndani. Ya baridi hayo.
Ya baridi ni wapi kakaangu? Friji sina. Si unajua tena.
Ah, sawa, maanake huyu ya baridi ni changamoto.
Wewe, kwa mimi kuomba maji. Mimi kuagiza maji.
Karibu.
Hivi ana akili. Mimi mwagiza maji kwani?
Achana. Amesahau. Achana naye.
Yaani wahudumu wengine akili bwana hawana. Mimi mwagiza maji huyu.
Basi. Dada. Changamoto hiyo dada niliyokueleza. Basi achana nayo tu. Wala usijali.
Aya.
Mwanangu, uliagiza maji, mkumbuka ndugu yangu, uliagiza maji. Usijaagiza, huyu bwana atakuwa na akili. Sasa Dazai, sisi ngoja tuingie hivi maskani.
Basi sawa, kaka, tupo pamoja, karibuni.
Haya, bye.
Aya.
Samahani dada, kwa naomba maji.